Kampuni ya ununuzi wa zao la tumbaku ya JTI imeendelea kuwa mdau mkubwa katika shughuli za maendeleo. Akizungumza kwenye hafla ya uzinduzi wa zahanati ya kijiji cha Ipululu, meneja mawasiliano ndugu Bright Kiwia amesema.
Ujenzi huu wa zahanati umetumia shilingi milioni 214,688,216. Lakini pia tuliweza kutoa vifaa tiba ambavyo vimeweza kugharimu milioni 42,175,000. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeweza kukabidhi madawati 50 kwa ajili ya masuala ya elimu, lakini pia na sare 20 katika shule iliyoko hapa.
Naye mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Burian amebainisha kuwa kampuni ya JTI wamekuwa kinara katika kuchangia shughuli za maendeleo mkoani Tabora.
Miradi ya kijamii inayofanyika katika mkoa wa Tabora ambayo tumepata kupitia JTI ni mingi. Nikitoa tu michache ambayo tutaelezana hapa. Kwanza ni hii zahanati yetu ambayo tunaifungua leo, ambaye ujenzi wake umekamilika na sisi tumeizindua. JTI wameendelea kutoa madawati 700 katika shule mbalimbali za sekondari katika mkoa wetu. Lakini vile vile madawati zaidi ya 1500 kwenye shule za msingi. Pia wametusaidia uchimbaji wa mabwawa madogo 24 kwa ajili ya shughuli za kilimo na kazi inaendelea. Lakini wamegawa vifaa, uniform, viatu kwa watoto 510. Lakini pia wametoa mizinga, walikabidhi mizinga 315. Ninawajibika sana kuwashukuru sana wenzetu wa management na kampuni ya JTI kwa miradi iliyoleta.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Uyui ndugu Hemedi Migaro amesema kampuni ya JTI ndiyo kampuni pekee ya ununuzi wa tumbaku inayotekeleza sera za serikali kwa vitendo.
Makampuni yanayonunua tumbaku mkoa huu wa Tabora, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kampuni ambayo inatekeleza kikamilifu sera ya serikali ya CSR ama kurudisha fadhila kwa sehemu wanayohudumia ama wanaofanyia kazi ni JTI. Tunayo makampuni mengi ambayo yananunua tumbaku kwenye wilaya yetu ya Uyui, lakini waliokuwa wa kwanza kutukimbilia kwa mwaka huu ni JTI. Wapo wengine wanatoa, lakini JTI wanaongoza. Kwa jukumu letu ni kusimamia ushirika uweze kuimarika vizuri, ili lengo lile liweze kufikiwa, tuweze kupata kilo hizo, ili tuweze kuendelea kunufaika na misaada kama hii ambayo wanatupatia. Lakini mbali na CSR hii wanaotoa, wanayo produce cess ambayo wanalipa kwenye halmashauri yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kampuni hii si sumbufu, imekuwa ikifanya kwa wakati, na muda mwingine tunaomba advance wanatupatia kabla ya muda wenyewe wa kupatiwa fedha ile.
Lakini tuwapongeze wadau wa afya na maendeleo, ndugu zetu wa JTI, hongereni sana na Mungu awabariki. Kama Chama cha Mapinduzi tunaahidi kwamba tutaendelea kushirikiana na ninyi na tutaendelea kuhakikisha kwamba tunatoa mwongozo wa nini kifanyike siku hata siku ili kuhakikisha kwamba wananchi hawa ambao wamekiamini Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka 5 hawajutii kukipigia kura Chama cha Mapinduzi. Watakuwa katika maisha mazuri, na kila siku Chama cha Mapinduzi kitahakikisha kwamba kinasimamia serikali yake kuona maisha yanaboreka kwa wananchi hawa.